Mahusiano ya kitaifa. Ndugu wajumbe, katika kipindi hiki tumekuwa na mahusiano mbalimbali ya mashirikisho ya kimataifa nchi mbalimbali, jambo ambalo limezidi kuitangaza Tanzania na mpira wetu. Mathalan nchi kama Morocco, Saudi Arabia zimekuwa na ushirikiano mkubwa katika kipindi hiki. Ilikuwa wenzetu wa Saudia waje hapa mbali ya kutembelea jinsi tunavyofanya, lakini bahati nzuri sisi tutaondoka Jumanne, tutaenda kule. Kuna programu za, kuna mikutano ya FIFA Executive Summit. Kwa hiyo tutakuwa na wenzetu wa Saudi Arabia, Morocco tayari kwenye mahusiano nao, lakini pia mahusiano yetu na CAF, nipende kuwatangazia rasmi kwamba tumepata VAR ambayo itakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wataalamu wameingia jana, watatoa mafunzo kwa ambao watatibu VAR, lakini tutaangalia na sisi wenyewe na tutaendelea kuomba ikiwezekana kwa mabati na wengine ikiwezekana na lakini kwa viwanja ambavyo viko kwenye standard. Kwa mfano sasa hivi tutahangaika tuhakikisha angalau na kiwanja cha Amani nacho kinakuwa na VAR baada ya Mkapa. Kwa Tanzania ndio viwanja ambavyo vinastahili. Kwa hiyo tutaangalia maboresho ya viwanja ili tuweze kuwa na VAR kila sehemu. Hili ni jambo ambalo tunashukuru kwa kujivunia mahusiano yetu na CAF kwamba tumeweza kupata hiyo. Na hii ni ile VAR yenyewe ile original. Hii sio ya mchongo. Kamati ya waamuzi VAR imekuja na bahati nzuri ambaye ameshiriki, ingawa sasa hivi yuko kwa kamati ya waamuzi, lakini ni mkufunzi anayetambulika na CAF, ndugu yetu Leslie Liunda ndio atakuwa mratibu wa mafunzo hayo ya VAR, lakini baadaye watu wakishapata mafunzo na maana tutakuwa na watu wengi mbalimbali. Kwa hiyo kamati ya waamuzi ichukue hilo kwamba nani, kamati ya waamuzi pamoja na chama cha waamuzi. Ingawa sasa hii itakwenda zaidi kwenye kamati ya waamuzi kwa sababu nyewe chama tumewapa hiyo ya development na huku chini ambapo bado hakustahili, bado hatujapata uwezo wa kuwa na VAR.